Kiwango tofauti. Roho linalotawala mtaa ni tofauti na roho inayotawala mji. Roho anayetawala mtaa anaweza akaamrishwa na mkuu wa mji na akatii. Bwana Yesu asifiwe. Ataamrishwa na mkuu wa mji na atatii. Kama vile mkubwa fulani wa polisi huwa kuna mkubwa wake ambaye yeye naye akiongea huyu anafuata hivyo hivyo. Sasa kuna maroho hii tofauti ya mtaa huu na tofauti ya mtaa huu. Huu mtaa huu umeendelea, ule mtaa mwingine hauendelei. Utofauti wake unaletwa na kinachotawala kwenye huo mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinatawala kwenye huo mtaa, hicho hicho ndio kinaleta utofauti wa maisha ya watu. Kuna watu mpaka leo wanateseka wakifikiria wamerogwa na wachawi wa kwao, lakini kumbe wachawi wa kwenu walikuachilia kitambo, lakini roho ya mji ndio inatesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio imebadilisha maisha yako. Hii roho ilikuwa inawapa watu faida. Bila shaka mtaa huu ulikuwa umeendelea, huu Warumi ulikuwa umeendelea, kwa sababu hiyo roho ilikuwa inawapa faida. Asifiwe Yesu. Kule nyumbani kule Choni kuna mtaa mmoja unaitwa Kasemeni, na kuna mtaa mmoja unaitwa Bandra Salama, na kuna mtaa mmoja unaitwa Chasimba na Gandini. Bandra Salama, Gandini, Chasimba. Mtaa wenye kuna makanisa mengi ni Chasimba. Mtaa wenye makanisa anaweza kuhesabia ni machache zaidi Kasemeni, hayafiki hata matatu. Asifiwe Yesu. Hayafiki hata matatu. Mchungaji alienda anzisha kanisa hapo, sitamtaja. Alianza 2002 mahali pa kukodisha, mpaka leo ni miaka mingapi hivi? 23 years. Mpaka leo hapo mahali pa kukodisha. Asifiwe Yesu. Mpaka leo hajawahi nunua uwanja for 23 years kwenye huo mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Ameng'ang'ana, tuchange, tuchange, mchango wote ukitoka pesa nyingi 3,000. Zikija zile 3,000, huyo huyo mtu wa Mungu anachukua, anaenda safari Nairobi. Asifiwe Yesu. Roho inayotawala mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo chanzo cha shida yake kwenye Injili kwenye mji wa Rumi, aibu iliyopata Rumi ni kwa sababu alikonga hiyo roho. Alipoipiga hiyo roho ikaanza kumuinukia. Lakini uzuri ni kwamba mbingu ilishuka ikavunja gereza. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba mbingu ishuke ivunje gereza. Ikiwa ilifungwa kwa maisha yako ufunguliwe ili Mungu aitwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikawa walimuinukia Paulo na vita mbalimbali, lakini hakuwa ni yeye, alikuwa ametumwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maroho utawala, na yale maroho hubadilisha tabia za mtu, hubadilisha mapato ya mtu, hubadilisha maisha ya mtu. Kuna mtu atakwambia mimi nimefungua biashara haiendi. Elewa kinachotawala kwa maeneo hayo yuko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Danieli ni kama mlango mzima tu, lakini tutasoma pale mahali kwenye ndio palikuwa panaleta kizuizi cha kueleza ni roho gani iliyozuia maombi ya Danieli. Lakini ukiangalia kitabu kizima cha Danieli unapata kuona mambo haya ambayo nayaongea, lakini tutaangalia tu padogo Danieli 10:11. Tutaangalia tu hapo padogo, alafu tutakuelezea yote vizuri upate kuelewa. Danieli 10 kuanzia hapo 11. Akanambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako. Maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu mmoja hapa ambaye alikuwa anaitwa Danieli, nikikutafsiria maroho ambayo anatawala anga na yanabadilisha maisha ya mtu. Unapata mtu maisha yake anaenda kwa mtaa fulani, maisha inashuka chini kabisa hivi mpaka anakosa kuelewa nini kinaendelea. Ukiangalia anga ya kwao iko vizuri, lakini mbona maisha inafilisika? Inafilisika kwa sababu ya roho inayotawala, na hizi roho zinakuwa ndani ya watu. Ndiposa tunaona kuna mtu mmoja kwa Biblia, mfalme mmoja hapa ambaye alikuja akavamia wana wa Israeli mara kadhaa, lakini kuna shambulizi moja toka avamie hilo shambulizi, maisha ya Israeli yalifilisika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akaanza kuingia kwenye maombi, ambaye huyu ni Ben-Hadadi. Ben-Hadadi alikuwa na hizo spirits. Alipokuja kuvamia Israeli, aliwaacha njaa kali ambayo haikuwa ya kawaida, mpaka wakawa wanachemsha mavi ya njiwa wanakula, mpaka wakafikia mahali ilichemsha mtoto wako tule leo, kesho ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo njaa ikawa kali toka shambulizi hilo, kwa sababu halikuwa la kawaida. Asifiwe Yesu. Mpaka leo kuna mtu toka akosane na mtu fulani, maisha yake iliharibika kutoka siku hiyo. Toka mtu amtamkie maneno fulani, toka hapo mpaka leo maisha yake ilibadilika, maana alikuwa na spirit huyo mtu, akaitupa tu yao. Taona kama utaolewa. Mpaka leo hajaolewa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona huyu ni Danieli. Tukiangalia mlango wa kwanza huku mpaka kufikia hapa mlango wa 10, tunaona mfalme alichagua apelekewe vijana wazuri waende wakapewe chakula kwa muda, alafu aweze kuwachagua. Walipofika pale akina Danieli walienda vijana wanne. Nchi hii ilikuwa ni ya Babiloni, Babeli. Walipofika pale hawa vijana wakafungiwa mahali wapewe chakula. Danieli akasema, sitaki mnipatie chakula cha mfalme, nipeni mtama tuna maji, kwa siku hizo chakula. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hiyo mbalimbali wakiendelea hivyo, tunaona kwamba maandiko yanasema Danieli na wale wenzake Mungu alikuwa amewapa ufahamu na hekima na ufunuo. Chanzo cha Danieli kukasirikiwa na watu pale, alikuwa na ufahamu wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ufunuo ya kwamba mchawi hana haja ya kitu kikubwa akuroge wewe. Hapana, hana haja ya kitu kikubwa. Alipojua kwamba huyu mtu ana ufahamu wa kiungu tu, walianza kumtafuta, wakaanza kumtafuta, wakaanza kumtafuta. Hawakumpenda Danieli mpaka mwisho akaja wakathibitisha, wakati mfalme aliota ndoto, na ile ndoto mfalme akaita waganga wote akawaambia, msiponiambia ndoto nimeota mkaniambia na tafsiri yake, nyote mkufe. Waganga wakaanza kutaabika, wakatafuta mpaka mwisho wakasaluti amri, wakamwambia mfalme ya kwamba mfalme, haina haja wewe ubaki tu mfalme uishi milele, lakini hakuna mwanadamu yeyote yule awezaye kuweza mambo haya, kueleza mtu kile ambacho umekiota na tafsiri yake, isipokuwa miungu isiyofanya vikao na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio waganga hawa wakasema hivi. Sasa mfalme akatoa amri akasema, waganga wote wauliwe kwa upanga, Danieli na wenzake wakiwa kwenye hiyo nchi, lakini walikuwa hawahesabiwi kwenye mambo ya kwamba wauawe. Hao waganga ndio ikasababisha amri ikatolewa wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema siku jinsi zinavyoendelea kufika, wale watu wakawaingiza kwenye ile kundi la kuuawa kina Danieli, waingize hapo ndani pia, hawa nao wacha wauawe. Kama ile roho juzi jana hapa ambayo ilikuwa inasema kwamba mimi huyu sikutuma kwake, mimi nilimwona kwa njia tu na nikamwona anajifanya sana huyu, mimi simjui, lakini nilimwona kwa njia. Mimi nilikuwa nimetumwa nivamie mtu, Lakini huyu nikamwona anajifanya ana maombi mengi sana, ndio maana nimemvamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama hivyo kwamba walipoona kwamba wanauawa wakasema wacha tuwaingize hawa pia nao. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua wanafahamu wa kibingu. Hiyo ndio maana watafutwa kila mara na shaka kwa vile ilivyo, maana hakuna kitu walio. Bwana Yesu asifiwe. Eda waliona amepeleka mtoto wako college, wakasema oh, akitoka college si bado aende kazini, sawa. Wakakukaushia anga yako ya pesa, unang'ang'ana we. Asifiwe Yesu. Eda waliona huyu mama kila siku kitenge kipya, kila siku dera jipya, hiyo tu peke yake, wakasema okay, ngoja tuone kazi kafutwa, tuone kama atavaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ikifikia hapo na kuuliza swali, unapendezwa na shetani kweli? Asifiwe Yesu. Kuna wakati mara nyingi wanasema sipendi mchawi, lakini watu hawajui sababu gani sipendi mchawi. Na kufundisha mpaka utanielewa, na nashukuru kuna wengine mshaanza kunielewa. Walipoona na ufahamu wa kimbingu na ako na roho bora, wakaanza kumtungia maneno. Amri zilipokuwa zinakaribia, Danieli akijua nasi tumewekwa hapo kwenye kuuawa, Danieli akamwambia yule mkuu, akamwambia nakuomba tafadhali, yule mkuu wa matowashi akasema nakuomba tafadhali niombee ruhusa niende kwa mfalme, nitamwelezea hiyo ndoto. Lakini kabla hiyo Danieli alikuja na wenzake huko, akamwambia tumuombe Mungu. Akamwomba Mungu, alafu akaenda. Akaambiwa wewe utaenda? Akasema mimi nitaenda kumwelezea mfalme ndoto ambayo aliota na tafsiri yake. Yule mkuu wa matowashi akasema sawa. Akamwombea ruhusa, kaenda. Akamwambia mfalme, mimi nitakuelezea hiyo ndoto ambayo umeiota na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa nafasi ile ya kuweza kueleza, akaeleza ile ndoto yote ambayo mfalme ameota. Kumbuka Danieli halali kitanda kimoja na nani? Na mfalme. Yuko huko, lakini akaenda kwa mfalme akamwambia umeota hii na hii. Hiyo ndo ndoto yako mfalme. Tafsiri yake ndo hii, hii na hii na hii ndo tafsiri yake. Mfalme akasema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni story ndefu na ni maandiko marefu haya, lakini nimekugusia hapo, lakini maandiko marefu. Tunaona kwamba ilipotimia ndoto hii ametafsiri, ashamaliza. Baadaye mfalme ambaye alikuwa ndo ako na shina la kuzindua miungu akaja akatengeneza sanamu, kainua juu, akasema kila mmoja aabudu hiyo sanamu, asiyeabudu atupwe kwenye tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati kengele zinapigwa watu waabudu, Danieli akasema sitaabudu Mungu mwingine yule, taabudu Mungu aliye juu. Nao wakawa wanamchunguza Danieli kwa sababu walikuwa hawana haja na yeye. Mpendwa, kama umeokoka, okoka ushike Mungu, maana mchawi wako huwa anakufuata kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema uende kanisani na baki vile ulivyo, utawapa nafasi, watakuharibia. Asifiwe Yesu. Ukisikia maandiko nasema nao walitafuta kutaka kumshika Danieli wakakosa, wakaona wamfuate kwa sheria za Mungu wake. Ukiambiwa walitafuta, ujue walienda mpaka kwa waganga. Anayetafuta huenda mpaka kwa mganga. Asifiwe Yesu. Si ushaona mtu akaenda na mbuzi kwa mganga? Maana yatafuta. Ujue walienda mpaka kwa waganga, wakamtafuta Danieli wakamkosa. Mwisho akasema kwamba madamu sheria imepigwa sahihi, wacha sasa tu anze. Danieli naye alipojua kwamba sheria imepigwa sahihi, akaanza kufungua madirisha na malango, akaanza kumwomba Mungu. Wakasema ehe, wakampata. Walipompata wakasema kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wacha nikurudishe hapo, nikueleze hapo. Unaona kwamba nchi hii ambayo alienda kulikuwa kuna ufalme ambao ulikuwa umesimama hapo. Au ufalme hakuna mtu alikuwa anaujua. Ulikuja ukajulikana wazi kupitia kwa maombi ya Danieli. Kwa sababu baada ya hapo Danieli alikuja akapiga hesabu, chanzo cha haya yote ni nini? Ni nini shida hizi? Akaanza kupanda kwa maombi ya kumtafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapa tunasoma hapa, ilikuwa Danieli amefunga siku nyingi 21 akimtafuta Mungu, chanzo cha haya yote ni nini? Sijui kama ushawahi kufikia mahali ukasema basi chanzo cha hii ni nini? Wacha nimtafute Mungu nijue kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipofunga na kuomba, maandiko yanasema kwamba ile siku ya kwanza tu alipoazimia, maombi yake ilisikika mbinguni. Iliposikika kule mbinguni, Mungu akatumana malaika. Malaika alipokuja hapo angani, hapo juu, akaja akazuiliwa. Kuna malaika wa vita, kuna malaika wa kuleta ujumbe. Malaika wa kuleta ujumbe si malaika wa vita. Asifiwe Yesu. Akija akipambana na ufalme pale juu, yeye anaweza akazuiliwa, lakini hawawezi kumuua, lakini watamzuia. Ndio posa walimzuia angani huyo malaika aliyetumwa kuleta ujumbe. Kuna malaika wa kizazi, kuna malaika mponyaji. Asifiwe Yesu. Kwa habari njema anakuja kukwambia utapokea ujauzito. Hilo ni jeshi la malaika Gabrieli. Na kuna malaika wa vita, hili ni Mikaeli. Na kuna malaika wa kuchukua roho za watu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Si achukue za wachawi, azikolekti za wachawi tu, wale watalani wa mikiriani wakusanye roho zao zote zitupwe kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujifunze hata wakati unaomba, ukiwa unapitia vita, ukimwomba Roho Mtakatifu, alika jeshi la mbinguni la vita ambao ni malaika Mikaeli. Hao pambana vita bila wewe kung'ang'ana. Asifiwe Yesu. Umeelewa jinsi ambavyo unaweza ukaingia kwa maombi na vita zikapigwa vizuri? Kuna jeshi la malaika unaliita linashuka, hilo lina dili na hizo anga za kupiga wachawi. Hao ni Mikaeli. Kuna hao wengine hata Yuria, wale wanakuja ni malaika wa hukumu hawa. Yuria anahukumu. Kwa mfano mchawi alisema hakika hautaishi vizuri, utateseka. Wakati wa maombi tukiita huyo angel akija, anaondoa ya hukumu, anahukumu mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nakipata kweli? Sasa Danieli akamtafuta Mungu maombi makali zaidi. Alipoomba maombi makali, majibu ikaja, lakini malaika akazuiliwa hapo angani. Yeye huko akaendelea kuomba. Sauti inasikika mbinguni ya Danieli akiomba, wakati mbingu imeachilia majibu. Lakini mbona Danieli anaomba? Mungu akasema Mikaeli waende. Hapo ndio unaona wakati ujumbe wa mtu unapokuja kwa mtu, alafu bado yule mtu haujamfikia na yule mtu bado anaomba, mbingu haitumi malaika mwingine, inatuma jeshi la vita. Asifiwe Yesu. Unapata vile mbingu hufanya, ikituma message ije kwako na imezuiliwa angani, na wewe nawe huku chini ukaze maombi mengi zaidi, wanatuma wa vita. Kwa sababu gani? Wanajua kuna kizuizi kwa anga yako. Kwa hivyo maombi kwa Mkristo ni muhimu, kwa sababu hujui ni nini kinakamatwa pale angani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufalme huu wa Uajemi ulidili specialize kwa ajili ya kukamata majibu ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio ujue kuna maroho, kuna mahali unaweza ukaishi kwa mtaa, ule mtaa unaona hauendelei, ukaenda ukaishi hapo, nawe ukashangaa, ulikuwa mtaa mwingine ukiomba hayako inafunguka, unaenda mtaa fulani unaomba haviwi kabisa, kwa sababu huo mtaa unamilikiwa na maroho yanayozuia majibu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Majibu hayaji maana kuna ni roho. Sasa hapa kulikuwa na spirit inaitwa ufalme wa Uajemi, ni roho ilikuwa inatawala hayo maeneo. Unaomba na jibu haliji, ndio ile inachukua muda mrefu. Kwa sababu gani? Kuna roho iko juu ya anga. Kilichosababisha anga ifunguke hapa ni maombi makali. Maombi makali, yani maombi yenye nguvu, ndio alisababisha mbingu iseme hapana. Akatumwa Mikaeli, wakaja wakaifungua hiyo anga na wakaiacha wazi hivyo, malaika akashuka chini, wale wameshikililia, na malaika akapeana ujumbe na akasema, tangu siku ile ulipotia ufahamu na kuomba, maombi yako ilisikika kule mbinguni, lakini yule mfalme wa Uajemi alinizuia for 21 days hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, lakini huyo Mikaeli waketio viti vya mbele wakuu Walikuja kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio naona kwamba kuna mitaa usipoiweza wewe kwa maombi wanakuweza, kwa sababu ya kile kinachotawala kwenye huo mtaa. Unaweza ukawa ulikuwa uvai tumbo kati, ukaja mtu hapo ukavaa tumbo kati mara hiyo hiyo, kwa sababu hilo linalotawala. Maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo inasemaje? Inasema ya kwamba naye akanionyesha malkia mkuu aketie kwenye maji mengi, ambaye wafalme na wakaaji wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Hiyo spirit inakaa kwenye mji, watu wanakuwa waasherati kuruka. Asifiwe Yesu. Kwa sababu wanapambiwa hisia ambazo si za kawaida na hiyo spirit ya malkia. Sasa mtu akiingia kwenye huo mtaa akiwa hana Mungu vizuri, anabadilishwa tabia, anakwambia mimi nami ni wa .com. Ameanza huyu kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaingia kwenye huo mtaa alikuwa ni asante Yesu, akifika hapo namuona ya Mr. God, Mr. God, ashabadilishwa mara hiyo hiyo. Asifiwe Yesu. Hizi roho huwa zinatawala kwa mtaa. Mtu alikuwa hagonjeki, anakanyaga mtaa fulani anaanza kugonjeka kwa sababu hiyo roho. Je, unajua kwamba kuna mitaa mingine haina hata ghorofa? Huu mtu hapa, unajua hiyo kuna mitaa mingine haina hata nyumba ya ghorofa, siko haina hata nyumba ya ghorofa. Na je, unajua kuna mitaa mingine ni ya zamani hapa mtu hapa, na vinyumba ni vya udongo viko chini chini vingi. Ushaviona hivyo? Kama bado fanya research iko, wengi wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio mji wa kwanza Mtwapa, lakini umebaki hivyo kwa sababu kile kinachotembea hapo. Alafu hapo utapata kuna Mkristo yuko hapo, akijaribu kwa Mkristo mpatie miezi miwili, utamwona ashabadilika. Utamwona pia naye ametoka na lijizi amelika muharo, wa anatoka nje, anaenda miezi miwili tu. Asifiwe Yesu. Kwa sababu wanabadilishwa, hiyo system inasimama angani na supply maroho yanaenda, anakamata yule, anabadilika. Alikuwa anaenda kanisani na kufika Jumapili anakuambia, sitaenda kanisani, naenda kusalimia mjomba wangu hapo. Na siku zile alikuwa anasema mimi Yesu simwachi, kama kina Petero, mimi sikuachi, nitakufa na wewe. Kaambia Petero, chunga, utanikana wewe usiku wa leo. Akasema hata kufa nitakufa na wewe. Kaambia subiri uone. Alipoona kile kichapo Yesu anachapwa, akachukulia akasema, asifiwe Yesu. Sema mimi na mimi niende pale. Ile hali ya kuchungulia chungulia, mama mmoja akasema, he, si hawa nao, huyu naye ni mwanafunzi wa Yesu. Akasema, shi, simjui mtu huyo. Na kule aliapa. Hivyo ndivyo ilivyo watu hubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hata kanisa linaweza likastruggle katika hali ya kuinuka na kuendelea kwa mambo mbalimbali kwa sababu ya kile kinachotawala. Tunaishi kwenye ulimwengu wa vita kwa sababu gani? Yale yanayotawala. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza wakati wa Danieli, hizi roho aliziangusha kwa maombi makali. Nakupa ushauri ya kwamba usipokuwa na maombi makali huwezi fikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiposhika Mungu vizuri, unaweza ukabadilishwa safari, ukapelekwa Kilifi na ulikuwa unaenda Mombasa. Asifiwe Yesu. Usiposhika Mungu vizuri, unafanya mambo mengine ambayo hayaeleweki, yaani unafanya mwendo wazimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasemaje? Atakaye amua kunifuata mimi na ajikane mwenyewe na abebe msalaba wake anifuate. Ukiona neno abebe msalaba anifuate, hilo neno ni zito mwenzangu, kwa sababu kubeba msalaba ni kubeba gharama na kubeba yote kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu alihubiri Injili sehemu mbalimbali. Alihubiri Injili. Alifikia mahali kulikuwa kuna roho la mioyo migumu. Alipofika hapo akaanza kumwangalia na macho ya binadamu. Akaangalia, maandiko yanasema hakufanya muujiza hata mmoja. Akasema nabii ana heshima kwao. Akaekelea mikono watu wawili akaondoka akaenda. Lakini alipofika mahali kwa watu wenye kiu, aliachilia miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwamba kuna maroho yengine hutawala watu wakafanya mioyo migumu wasiokoke hata mmoja. Mara ya kwanza kufanya crusade hapa kwa Mavizo, hakukuwa hiyo kwa mtu hata mmoja hivi. Kwa hiyo crusade Asifiwe Yesu. Na wala watu kusongea hapo, hawakusongea. Walikuwa wanafanya kuchungulia tu. Alafu wanarudi wanatulia huko. Kule wanafanya kuchungulia kule kwa mbali, alafu wanatulia huko. Twaimba sisi, twahubiri sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna maroho nayo utawala kwanga. Tunaona mahali hapa kwa Zekaria kwenye tumepasoma hii Zekaria 1:18 na 21. Tunaona mtu mmoja hapa alimlilia Mungu mpaka akaonyeshwa, kwa sababu kulikuwa kuna, alionyeshwa siri zinazotembea hapo. Akaanza kujibizana na malaika, akamuuliza hawa, hii ni nini? Akaambiwa hizi ni pembe nne ambazo zimetawala Yuda na Yerusalemu wote, ambao zimesababisha watu hakuna hata mmoja anainuka, wote wamebaki chini hivyo. Akaonyeshwa wafua chuma, akauliza na hawa nao ni kina nani? Akaambiwa hawa ni wafua chuma wamekuja ili kuzivunja vunja hizi pembe zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuleta hapa. Ukiota pembe ni ishara ya utawala, ingawa itategemea ni utawala gani. Pembe ni utawala, na maroho yanayotawala mtaa hutumia pembe. Ndiposa unaona kuna waganga ambao wameshikilia mtaa fulani, yule mkubwa, mganga mkubwa wa mtaa huwa hakosi pembe karibu tatu ama nne, ambazo anaita roho nne kutoka pembeni za dunia, azije afanye mkutano nazo, azitume ziende. Bwana Yesu asifiwe. Pale kasemeni, huyo pastor anayeng'ang'ana na huduma, kulikuwa na mganga ambaye alikuwa ndo ameshikilia huo mtaa, na alikuwa na hizo pembe nne. Na huyo mganga kanisa lilienda karibu na yeye hapo, na hakufurahishwa na kanisa, alilipiga vita vibaya sana. Na hapo kulikuwa na mama ambaye alikuwa anatumika, huyo pastor alikuwa anamtumia huyo mama na mambo mbalimbali. Yule mganga alipomkosa yule pastor, akaanza kumfuata yule mama, akamkosa yule mama. Yule pastor alipokuja kujichanganya, yule mganga alirusha guruneti lake, alisema kuanzia leo sina haja ya uganga. Sasa akachukua vile ilivyo akamsukumia huyo mama, wakati pastor amejichanganya. Yule mama alipigwa mpaka leo ameparalyze mpaka leo. Asifiwe Yesu. Mtoto wake ni mchungaji mpaka leo, hata wengine washaenda kwa washirika hapo hapo. Na hiyo mama anamjua vizuri sana, aliwahi nilea kiroho. Hiyo guruneti alipigwa, niliona kwa macho hivi. Mganga akaachana na uganga, lakini hiyo mizigo akamtupia huyu, lakini ilimpata yule mama kwa sababu mchungaji alikuwa amefanya nini? Amejichanganya, ndio ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maroho utawala kwa mitaa, yatafilisisha maisha ya Mkristo ndani ya mtaa huo, yatazima kanisa ndani ya mtaa huo, tena kanisa ambalo lina nguvu za Mungu, si kanisa la hivi. Kuna makanisa makubwa makubwa, lakini hayasumbui ulimwengu wa giza, kwa sababu ulimwengu wa giza una viwango vyao. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha kwamba ukiwa Mkristo, komaa ufikie kiwango fulani. Asifiwe Yesu. Panda kiwango cha imani, uwe na imani tofauti, angalau imani yako iweze kupata nafasi ya kuruhusu nguvu za Mungu zipenye kwako, zikukomboe. Lakini ukiwa na imani ya 50-50, utapata nguvu za Mungu kupenya kwako inakuwa ni shida, kwa sababu uko 50-50. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hapa, hilo ni pembe lilikuwa linatawala, hakuna mtu alikuwa anaweza kuinuka hata mmoja. Lakini kwa sababu ya maombi ambayo alikuwa anaomba, ndio alikuwa anaonyeshwa majibu ya kwamba hawa wafua chuma wanne wamekuja kuzivunja vunja hizi pembe. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni majibu ya maombi yanaonyeshwa kwamba hayo yote ilikuwa watu, hakuna mtu kuinuka kwa familia, ni kwa sababu ya huu utawala unaouona. Kwenu kunatawaliwa na pembe gani? Bana kuna maroho tawala paka kwa familia. Baba zetu wataabudu miungu, wataleta miungu kwa familia. Hiyo miungu inatawala watoto wetu. Asifiwe Yesu. Umesikia ile roho ambayo ilichukua nyota ya huyu mzee ikapeleka baharini? Umesikia zile dhabihu walitoa huko?
Kanisa mmesikia hapo? Mama kusikia huko. Alitoa dhabihu gani? 10,000 mbuzi na mtu. Haya, mwambie mwenzako, muulize mwenzako, ukienda na 200 hiyo itang'olewa kweli? Maana wewe unafikiria kibinadamu, nazipelekea pasita hizi. Haya, nasikia hao walienda kwa nani? Kwa mganga. Wakachukua nini? Nyota yake. Wakaibeba, akaweka kwa chupa, akapeleka baharini. Sasa kufanikiwa ni kwao, wewe unateseka. Asifiwe Yesu. Na huyo ni lipembe la familia hilo niliona. Hivyo kuna utawala hata wa familia tu na utawala wa mitaa. Mshai kusikia chama kinaitwa chama cha wachawi wa mtaa, wako na mkuu wao pia na wao. Sasa ukiwa Mkristo kwenye huu mtaa, hakikisha utafikia kiwango fulani, kwa sababu hiyo roho hiyo inatafuta huyu mtu. Mbona akiomba tunaona moto mwingi unatatiza? Asili yake ni nini? Kuwa na maombi. Sasa wanakuzima hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuomba tu hivi unaanza hai. Asante Bwana Yesu. Nalala mara hiyo hii. Dakika moja umeombea familia yote, kila kitu umeomba kwa dakika moja, kila kitu. Hiyo dakika moja umevunja madhabahu, umevunja ngome za giza, dakika moja. Asifiwe Yesu. Haya, tena utaomba. Mwingine alipigwa na usingizi akiomba, ni ufunge mdomo ukae karibu karibu na mlangoni, kwa sababu ukikaa hapo utapasuka kucheka ukiwa umekaa. Maana ataanza haya, Bwana basi angalie wewe haya, tunaona hawa nao asifiwe. Yaani wanakupiga ule moto. Pasta mmoja alikuwa kwa kanisa moja, alikuwa akiomba, niliitwa nikafundisha hiyo kwa semina kwenye hiyo kanisa, alafu nifanye ukombozi nikiwa kijana. Nilipoenda pale nikawa nimeonyeshwa mama fulani ni mchawi, kazi yake anakaa kona ya kanisa na ana control mchungaji na kidole kile cha tano cha mguu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio wachawi wakiingia kanisani wanaroga hivyo na mguu. Mguu kile kidole cha gumba ndio remote yake. Sasa huyu pasta akaweza akawa akiomba na anaweka mkono hivi. Oh, asante Bwana Yesu. Anaomba hivi. Na hapo akiomba hivyo. Sasa nilipoonyeshwa na Mungu nikaanza kusema hapa kuna mchawi hapa na tatiza hili kanisa kwa muda mrefu sana. Walichanga wakaleta michanga ya kujengea kanisa. Wakaleta mawe, bado simiti tu. Mpaka mawe imetani green. Mchanga umesawazishwa chini wote hata waeleweki kwa wapi. Simiti tu. Nikasema hapa kuna mchawi ana tabia hiyo. Niliposema hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kila mmoja asimame. Watu wakasimama. Nikasema wacha tuabudu Mungu. Kuna mchawi hapa. Nilipoanza kuomba hivyo, ile mchawi akaanguka chini peke yake huko pembe ya kanisa, watu wamefunga macho chini. Nikasema msimchukue ndio huyo, mwacheni hapo chini. Kafanya ukombozi kamaliza. Washirika hawajui kwa nini pasta akiomba anapeketa mkono hivi. Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanyia watu ukombozi kamaliza, nikasema leteni mchawi. Watu wakaangalia ni nani? Nikamwambia yule ameanguka na wa kwanza, huyo huyo ndio mchawi, mleteni hapa. Akaletwa hapa. Ni kijana wakati huo kibarobaro mdogo. Akasema mleteni hapa. Akaletwa kwa kanisa fulani huko, sitalitaja maana anajulikana. Akaletwa hapa. Pastor anafanya kazi kwa serikali, asifiwe Yesu. Nikaanza kumwambia sema zile kazi zote unazozifanya. Akaanza kuzihesabu. Akasema hapa kuna mshirika mama alifiliwa na mtoto wake wiki iliyopita, mimi ndiye nilimkata kitovu. Mama akalipuka chini. Yeye mwenye alifiliwa na mtoto wake mchanga kwa miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Akasema watu wamechanga wajenge kanisa, mimi ndo nimewarushia ufukara na mioyo migumu wasitoe. Hebu angalia mwenza kumuulize, na wewe ushatoa bodi hapa ama ulitembelewa? Zingine nasema nikatoe kanisani nilale njaa. Acha kanunue sukuma. Wanunua sukuma, kesho wanunua diclofenac wa meza, kichwa kitakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia sema zile zingine zote. Akasema huyo pasta ana mkono wa left, alikuwa akiekelea mtu mkono, watu wanafunguka. Akinyosha mkono juu, ilikuwa mbingu inamsikia.
Breakthrough yake kwa kwenye mkono wa left, nami nilifunga. Ndio maana naomba hivi. Kamuuliza kwa nini ulifunga? Akasema alikuwa na bidii ya maombi, nikaja nikapoesha hiyo bidii, nikampa njaa. Kila siku yuala hafungi. Yuala. Asifiwe Yesu. Hafungi, yuala tu yuala. Sema tukamzima. Hiyo taa tukaizima zi. Basi ndio tukamfunga ule mkono, tukauzungusha na kamba. Hamuioni? Anauliza watu. Nikauliza kanisa, mnaiona hiyo kamba? Pasta yuko madhabahuni, amekaa madhabahuni na mke wake. Pasta kalipuka akaketi chini, akaanza kuomba na lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikasema katika jina la Yesu mfungue. Akaenda akamshika mkono. Wapendwa, tafuta Mungu kwa viwango, uwe na nguvu za Mungu. Mchawi alienda akashika mkono pasta hivi. Pasta alianza kuomba kurusha mikono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanatawala kwa nguvu zao, na sisi tunastahili tutawale kwa nguvu za Mungu, tena kwa viwango fulani ndio tuwaweze. Asifiwe Yesu. Wewe unaomba leo unasema sifungi tena, maana maombi nilifunga tayari, wacha niende mwezi mzima nifunge tena kule. Waweza utafika huko. Asifiwe Yesu. Yesu alisema ombeni bila kukoma. Wewe unafunga leo siku mbili unasema ngoja niregeshe nguvu. Wewe regesha nguvu. Mwambie mwenzako regesha nguvu. Kula ndizi, sukuma, chapatini, kula. Alafu subiri kulala kwa maombi. Asifiwe Yesu. Wanakesha kwa mganga, wanakesha usiku kucha. Si utasikia hapa. Kanisa hii madhabahu inafichua siri, ujifundishe uone, upate kitu, uende nyumbani ujue dunia ilivyo, uchague mahali pa kusimama, njia zako zifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna maroho anatawala. Hivyo ulivyo, kuna anga zimefunga kwa anga. Asifiwe Yesu. Ndio huwa ninasema hakuna mtu mbaya duniani, kila mtu ni mtu mzuri. Ni kesho yako ikifunguliwa tu utajijua wewe ni nani. Asifiwe Yesu. Usiwahi jidharau. Hapana. Hapana. Naomba Mungu kesho yako ifunguliwe, ujijue wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisemaje? Tufanye mtu kwa mfano wewe, tu mfano wa mbingu. Usiwahi jilaumu ukasema mimi ni wahehahe. Nani wahehahe? Asifiwe Yesu. Sasa akafunguliwa yule pasta, kwa sababu huyu alikuwa anatawala, pembe linatawala kanisa. Hilo maana unapata kuna tofauti wa makanisa hii na kanisa hii, kwa sababu ya utawala unaotawala hapo. Asifiwe Yesu. Utawala. Na pia kuna tofauti wa familia hii na familia hii, watoto wa mama huyu na watoto wa mama huyu, kulingana na kinachotawala. Sasa ni muhimu kuelewa ni nini kinatawala. Bwana Yesu asifiwe. Shaisikia watu wakija hapa ni wageni, lakini wakasema tunashukuru Mungu kanisa hili lina upendo. Huwa ameambiwa na nani kwamba tuna upendo? Asifiwe Yesu. Wanatujua vile tulivyo, eh? Lakini wanasema kanisa hili lina upendo, maana wameangalia wakaona mioyo. Na hivi ndivyo utawala unavyoangalia. Unaangalia ulipo, ulipotoka na unakoenda na kinachokuja juu yako. Waliangalia kinachokuja kwa Danieli. Wakati Danieli akiomba hawakujua kitu, lakini majibu yakija waliyaona. Bwana Yesu asifiwe. Napata ufunuo hapo. Wakati ukiomba Mungu wewe, hakuna ufalme wa giza unajua kitu. Wakati ukijipeleka katika anga ya mbinguni hawatajua kitu. Kama unaomba jibu lije, hawatajua kitu, lakini yakiachiliwa wanayaona. Hapo anasema zuia hiyo ya yule mtu, zuia ile ya yule, zuia ile ya yule. Kuna watu walikuja mjini huku, anga yao ikafungwa na roho ya mji huku. Toka waje mjini huku hajawahi fanikiwa hata kidogo. Kuna wengine walikuja wana nyota nzuri, maisha yao yakawa vizuri, lakini roho ya mji ikainuka chini ikamteremsha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio utawala na kuonyesha inavyotawala. Kila kitu ambacho unakipitia usikichukulie cha kawaida. Hawa watu wanatengeneza vitu ili wakutupie. Ukisema hili ni jambo la kawaida huyu, hivyo ndo ataingilia na ule kawaida. Kwa hivyo lolote ambalo nalipata, anza kulitafakari na kulitazama kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini huyu Zekaria akaonyeshwa maono na akaonyeshwa malaika vile walivyoshuka kuja kuharibu zile ngome ambazo ni pembe nne zilikuwa zinatawala Yerusalemu na Yuda, hawaendelei. Hapo ndo unaona kuna watu walisomesha watoto hapo, bado waende kazi zingine, wakabaki wakiwa vile wengine chini, wakateremshwa chini kwa sababu ya utawala. Maandiko yanasema walikuwa wanatawala, hakuna mtu hata kuinua kichwa, wote wabaki level moja. Na kuna watu mpaka leo hapa, ukiangalia ndugu zako wote maisha yenu mnafanana, level moja nyote, hakuna mwenye wafadhali. Asifiwe Yesu. Haya yako haya. Ukiangalia first born anafanana na last born, hata afadhali last born anavyoonana, maisha yanafanana kwa sababu ya utawala. Utawala unaweza ukainuliwa na mchawi akakuinulia kwako tu, akakuinulia. Lakini nakupa suluhisho ambayo ya kwanza nimetangulia kuambia kwa Danieli yaliwezwa na maombi makali. Wakati wa Danieli hiyo anga ilipigwa na maombi makali ikaondoka. Kwa hivyo ukiwa Mkristo, kuwa Mkristo wa maombi makali. Na ukiwa Mkristo, tafuta madhabahu ya kutulia. Asifiwe Yesu. Kwa sababu unapotulia katika madhabahu yenye nguvu za Mungu na utulie hapo, hizo anga si zako, zitakaguliwa vizuri na madhabahu. Asifiwe Yesu. Madhabahu itachagua, iangalie ni nani anatesa maisha yako, mwisho atafichuliwa. Kwa hivyo unapopenya kwenye madhabahu yenye nguvu, achilia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa ile ya kwamba haya basi na vitazama wewe sijui vitaendaje. Wewe acha mbingu ifanye yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fanya kile unachoambiwa, uachie mbingu ifanye. Kuna maombi huwezi omba wewe, lakini madhabahu inaweza ikaomba. Kuna mambo huwezi kuyaondoa, madhabahu inaweza kuyaondoa. Juzi nikawa ninaelezewa maono usiku wa kuamkia jana. Kule kwa ndoto nilikuwa ninaomba ile juzi. Alafu nilipoamka juzi nikawa natembea njiani hivi. Nikasikia sauti ikiniambia, watarusha vitu mpaka kwa watendakazi wako, lakini nimekupa anointing, wakirusha toa waregeshee. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Juzi hii ilipofika jana, mama mmoja akaniambia, Pastor, nimewezwa hapa. Hapa. Sisikii amani. Roho ikanikumbusha ikaniambia, ni yale niliyokuambia. Watarusha vitu mpaka kwa watendakazi wako, lakini nimekupa anointing, nenda ukang'oe utupe. Nikakumbushwa hivi. Nikamwambia nakuja hapo kanisani saa hii. Njoo kanisani. Aja hapa. Asifiwe Yesu. Nikamwambia Mungu umeniambia umenipa anointing. Namwekelea mkono huyu, hicho kitu kipotee kwako. Nilipomwekelea mkono, ukaingia watu wawili niliona na macho yangu haya. Ule mlango niliufunga vizuri, huo ndio ulikuwa uko wazi. Na nikawa namwombea hapa yote na kazi. Nimemwekelea mkono hapa. Kuliingia wanaume wawili pale. Nikaona na macho haya. Nikabidi nikafungua macho na angalia sio waone. Asifiwe Yesu. Watu mpaka mlango ule mlango nilisikia ukifanya kelele. Na nimeufunga mchana hivi. Lakini watu wakaingia. Walipofika hapa, yule wa nyuma alikuwa anakaa kama Mtanzania. Tanzania fulani. Hii clip inachukuliwa. Asifiwe Yesu. Kuna yule Mtanzania mmoja ambaye huwa anaponda Pastor Ezekiel kule kwa YouTube. Ushamuona? Kule kwa YouTube. Sasa yule wa nyuma alikuwa huyo huyo sasa. Anaosha mikono hivi anasema pale kwa madhabahu hapaendeki. Anaosha mkono. Huyu wa mbele amejifunga rangi nyekundu ya hapa na nguo nyeusi kote huko. Amesimama anataka kusongea. Yule akampigia makofi akamwambia hakuendeki, usisongee kwa madhabahu utakufa. Nami nikasema katika jina la Yesu ninang'oa hicho kitu na kutoa. Akafunguka yule mtendakazi. Mpaka leo yuko hapa ni mzima. Asifiwe Yesu. Sasa kinachofunga mtu kinakujilia kufunga na utawala fulani, ndio unakuja kufunga maisha yako. Unatuma kwa mission, unakuja unafunga. Hizi ndio roho zinatawala.
Sasa ukienda kwa mtaa ukiwa na maombi, kaza maombi makali, kwanza chunguza mtaa uko vipi. Ndio maana niliwaambia mimi kabla nikuje huko kwa Mavita nilikuwa nakusikia vizuri sana, maana nimekaa hii Mtwapa miaka karibu 18. Hii Mtwapa 18 years nimekaa hapa Mtwapa. Nilikuwa nasikia kwa Mavita siku nzuri. Wakati Mungu aliponiita nikuje huku, nilipasukwa na roho. Asifiwe Yesu. Lakini roho ya Mungu iliponijilia, nilikuwa na nguvu zote kama hata leo. Asifiwe Yesu. Nilikuwa na nguvu zote na siogopi chochote, kwa sababu ya kile kilichoniambia enda, si wewe itakuwa mimi jue. Asifiwe Yesu. Kwa sababu kile kinachotawala jina lenyewe tayari na kuogopesha. Jina tu la kuacha uangalie anga zote uangalie. Asifiwe Yesu. Sasa hivi ndivyo ambavyo unaona kwamba kile kinaacha kikufuate ni utawala. Unakuja na ni nini? Huwa imeona. Kwa Danieli waliona ufahamu ulio juu ya hawa watu na hekima, waliona wakajua huyu mtu, hawa vijana wametolewa kule wamekuja hapa, si watu wazuri, wana roho njema na ufahamu. Sasa tuwafuatilie vizuri. Maandiko yanasema mpaka mawaziri walitafuta, wakatengeneza katiba, wakasema sisi sote tukisaini, tukipelekea rais ataisaini mara moja. Ninyi mnasema sheria ilianza hiyo juzi juzi, ilianza kwa Biblia. Mawaziri wakisaini wote, rais hana otherwise, anapitisha na akapitisha ili akamatwe nani? Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo unajifunza kwamba umuhimu wa Mkristo na kusimama, kwa sababu hao hukutafuta. Ukitoka mbinu hii wanakuja na mbinu nyingine wanakutafuta. Walipotolewa kule kwenye lile roho, walipotolewa kwa yule mama ambaye aliambiwa na Elisha kwamba panapo mwakani utakupatia mtoto, ikang'oka hiyo roho. Ilipong'oka mama akazaa mtoto. Mtoto alikuwa mpaka akawa barobaro vizuri. Wakarudi wakampiga na ugonjwa wa kichwa. Mtoto akaumwa na kichwa mpaka mwisho akiwa wakitafuta tiba, mtoto akafa. Mama akakumbuka mtoto huyu nilimpata kwa madhabahu ya Elisha. Akamtafuta Elisha, akamfuata mlimani. Elisha akamwona kwa mbali akija. Elisha akasema, sijui mama huyu anakuja kwa kasi na nini, mbingu imenificha jambo hili. Lakini alipofika pale, alipoanguka miguuni pa Elisha na kueleza, Elisha alimwambia Gehazi, chukua hii fimbo, enenda ukamwekee mtoto atafufuka. Gehazi akashika fimbo, we kaangalia. Maandiko yanasema hakuna kitu kilifanyika. Elisha akamwangalia, sijui kama alisema sina mtu hapa. Asifiwe Yesu. Wengine hata ametukana kabisa huko. Asifiwe Yesu. Elisha akaenda akajinyosha juu ya yule kijana, roho yake ikarudi, akaamka. Hivi ndio unaona maroho ikitoka anga hii wanakufuata anga hii. Sasa ukiwa unaomba, omba kama neno la Mungu lilivyosema, omba bila kukoma, bila kukoma. Si umetendewa muujiza unaenda. Nilienda nikatendewa muujiza tayari, asirudi. Nimeshatendewa na tulia. Tulia, watakufuata huko. Asifiwe Yesu. Maana kuna walokole wengine nao walio maajabu. Ametendewa muujiza, si utulie, unaenda. Unasahau Mathayo 12:43. Wao wanasemaje? Tutarudi. Asifiwe Yesu. Wanasema tutarudi, na tukiona nyumba imefagiliwa imepambwa, watachukua waovu zaidi, watarudi, na hali za mtu yule zitakuwa mbaya kuliko zile za mwanzo. Lakini mama huyu alitambua madhabahu waliopata muujiza, akaifuata. Alipoenda kule, mtoto wake akarejeshewa. Umuhimu wa kinachopatikana madhabahuni na utambue madhabahu, hata wakakupangia mauti unafufuliwa kwa sababu ya madhabahu. Asifiwe Yesu. Kwa sababu kinachopatikana kwa madhabahu kina amri ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu uelewe. Gehazi alikuwa na mtu hapo, lakini hakujua huyu mtu. Elewa kinachotawala katika roho. Unaweza kuwa na sabuchifu hapa na una habari hapa, umekaa naye hapa, ndio mbunge uko naye hapa, lakini ukimwangalia na maana amevaa shati hata alieleweki, hujui ndani yake ni mbunge. Asifiwe Yesu. Hauna habari. Hivyo ndo maisha ya wanadamu yanafichwa.
Mungu afungue kesho yake yule jirani yako aione. Aifungue waone. Asifiwe Yesu. Maandiko inasema kwamba ilipotimia wakati wa Danieli, ilipotimia mambo ya mbingu yadhihirike kwa Samueli, kwa nani? Kwa Danieli, kulifanyika mambo na watu wakashindwa. Nami ninaomba yafanyike mambo, watu washindwe, wakutafute. Asifiwe Yesu. Kwa sababu ilikuwa inastahili ichipuke. Yule anayekuficha usichipuke, mambo itafanyika, itafanyika na utaitwa. Maana walijua Danieli anaufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Soma vizuri hapo. Walijua Danieli anaufahamu. Ile ndoto ilipokuwa nani, wakasema basi tumtafute huko. Asifiwe Yesu. Si mambo yafanyike kwa familia hii, kutafute. Wamekudharau muda mrefu, wanakuona si kitu. Bwana akuvishe neema, wakutafute. Simama na miguu yako. Hatujatoa sadaka kweli. Wewe Mungu awabariki kweli. Kama ningekumbuka ningeweka mwisho. Haya, tumtolee Mungu sadaka tu. Walikuwa wamepanga tusifanye ibada, tusipokee neno. Tumejua siri zao zote ni kwamba hapa pasiwe na kanisa. Hizo ndo siri zao, hapa pasiwe na kanisa. Hiyo ndo siri zao. Lakini nasi kanisa hili ni la Mungu. Siri zao ni kwamba hapa pasifunguliwe watu wasipone, lakini msingi wa madhabahu hii ni kwamba watakuja kwa vilio na watatoka hapa kwa vicheko, kwa sababu Mungu ndiye ambaye ni mwenye kuumba watu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tutapona tukitembea, tutapona tukiwa tumeketi hapa, kwa sababu Mungu amependa watu wake. Angekuwa Mungu hapendi watu wake, tungeomba hapa na visingekuwa. Oh, Yesu. Oh, haya. Hizi ni bahasha za kuvunja madhabahu. Ukiwa unachukua, ukijua unavunja madhabahu, utaandika jina hapo, alafu utaandika na namba yako ya simu. Na nimefundisha tayari vya kutosha kwamba heri utulie uvunje madhabahu kwa wakati wa sawa kuliko kusikia kuvunja madhabahu useme navunja na dhabihu ambazo hazina msingi, hata haziwezi gharamikia kile ambacho kilitupa juu yao. Ni vyema uigharamikie madhabahu na itakuondokea. Daudi akasema siwezi mtolea dhabihu Mungu ambao haikunigharimu.
Kuvunja madhabahu.
Furahi waliponambia twende.
Kama unahitaji kuvunja madhabahu, nyosha mkono.
Furahi waliponambia twende. Furahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nalijazwa nguvu waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Waliponambia twende nyumbani.
Waliponambia twende nyumbani kwa Baba,
Walifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba.
Twende
Nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba.
Twende
Nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba.
Twende
Nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba.
Baba, twende, twende
Nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba.
Twende
Nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba.
Twende
Nyumbani kwa Baba, twende nyumbani kwa Baba.
Naamini tushamtolea Mungu. Bwana Yesu, nabariki matoleo haya kwa nguvu zako na uweza wako, yabariki yazitende kazi zako. Hazina yako Mungu isikose na kupungukiwa, ili kazi yako iendelee. Bariki wanao hawa waliokutolea, wamekutolea kwa mioyo mikunjufu, kukutolea Mungu uliye hai. Yesu, naomba uwatembelee kwa maisha yao. Wengine wametoa ikiwa hata ndio kilichobaki. Naomba Mungu ukawaangukie kwa neema yako, kawatembelee, uwatembelee, uwafinike kwenye aibu anayoipitia kwa utukufu wako na uweza wako. Bariki mama, kijana, mzee na mtoto, kwa uweza wako na nguvu zako Mfalme, nimewabariki na kuamini. Nataka twende mbele za Mungu, tumuombe Mungu. Nimekufundisha haya kwa kiwango kile nimewezeshwa kufundisha, na labda kwa Roho Mungu aliye juu yako amekupa upana zaidi ya vile nimekufundisha. Wacheni twende mbele za Mungu, mwambie Bwana akutie nguvu na atie nguvu hii madhabahu na atutembelee kwa maisha yetu. Na kuanzia sasa, wacha maisha yako tusimame na mbingu, kwa sababu tumejua kuna mambo mengi yanatawala sisi hatuyajui, lakini kwa neema za Mungu tunapewa ufahamu kujua ni nini kinatawala. Kimezima mpaka makanisa, lakini Mungu akitupa ufahamu tunachukulia hapo hapo na tunapanda mbele ili maisha yetu yafunguke. Utafunguliwa mahali hapa na utawekwa maisha yako kuwa huru vizuri tu. Asante. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Bwana Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba wa mbinguni,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana Yesu, Baba unastahili we
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu,
Bwana Yesu, Nani kama wewe Baba,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana Yesu? Nani kama wewe Baba? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Sema ni nani?
Nani kama wewe?
Bwana Yesu.
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Ni nani kama wewe Yesu wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh,
Hakuna.
wa msamaha kama wewe Yesu Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Wa kama wako Yesu Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Atupendaye kama wewe Yesu Mfalme.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Wa uwezo kama wewe Yesu Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Wa neema kama yako Yesu Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Wa neema kama yako Yesu Baba.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna.
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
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 abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, yeye anaweza.
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Ngojea Bwana, moyo wangu ngojea Bwana, moyo wangu
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, Yesu Baba.
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, yeye anaweza.
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Bwana heri wamtumainio Bwana Yesu.
Wamtumainio Bwana,
Wakati wa Danieli alipoelekeza moyo wake mbele za Mungu, kuna mambo aliyoonyeshwa ambayo yalikuwa yanakuja kule mbeleni. Kuna mambo mengi yaliyoonyeshwa ambayo yalikuwa yanakuja. Mfalme alizionyeshwa kwa sababu aliulilia Mungu katika mji ule. Leo umeokoka, uko katika mji huu, kuna mambo yamebadilishwa kwa sababu ya utawala unaotawala mji huu. Danieli alimwomba Mungu Babeli. Labda nchi unaishi, maeneo unayoishi ndiyo imesababisha maisha yako yamebadilishwa. Elekeza uso wako mbele za Mungu, naye Mungu aliye hai atakuonyesha kama alivyomuonyesha Danieli, kama alivyomuonyesha Zakaria, akaonyeshwa nini kilichokuwa kimezuia. Kuna tawala uzuia maisha ya mtu yasiendelee, kuna tawala ubadili safari ya maisha ya mtu, lakini Mungu, mwambie Bwana akupe kibali kwenye maeneo unaishi. Mwambie Bwana akutembelee kwenye nchi ambayo unaishi. Mwambie Bwana akutembelee mahali huko. Huenda kuna anga toka kwenu zimekufuata kwenye nchi hii ili zikufunge, zimeshirikiana na utawala mahali huko ili ya kwamba wakuzime. Silaha ni maombi, na iwe maombi mbele za Mungu, na iwe maombi kwa kila mmoja, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe maombi, na Mungu atayajibu kwa moto, kwa moto tu, itajibiwa kwa moto, itajibiwa kwa moto. Na iwe maombi. Hakuna kisichowezekana mbele za mbingu iliyo hai. Walipoomba misingi ya gereza ilitetemeshwa ikaangushwa. Walipoomba liroho Elima ambalo lilisababisha utawala wa mtumishi wa Mungu kubadilika, hilo liroho liliaibishwa. Maombi huvunja misingi, maombi huvunja misingi ya magereza, maombi huangusha, hayangushi tu juu juu, misingi ndio huvunjwa. Bwana ashuka kwenye misingi ya maisha. Huenda misingi ya maisha yako iliharibika. Elekeza moyo wako kama Danieli anasema, nalielekeza moyo wangu mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba, naye Mungu akasikia toka mbinguni. Bwana Yesu, tawala, mfalme mwenye enzi, wewe ni mkuu zaidi ya vyote. Uliifanya dunia hii ukaiona ina haki mwanadamu kuishi katika dunia hii, ukamweka mwanadamu kutawala duniani. Mfalme wa falme, uliona inafaa kabila zote chini ya dunia ukatuweka tuishi. Bwana Yesu, toka mbinguni katika roho utawala ukaja, unaotawala hata leo. Mfalme wa falme, umetuma mfalme neno lako, umetuma manabii katika dunia ili kwamba mfalme walitangaze neno lako. Bwana Yesu, tawala kwa mabadiliko ya maisha ya mtu, tawala mfalme, tawala mchana wa leo, tawala kwa maisha ya mtu, tawala kwa kanisa hili, tawala mfalme kwa kila anga ya uchawi. Nguvu zako zifanye kazi kwa utukufu wa jina lako. Wenye miili wahisi nguvu zako, roho na macho waone, shuka ijulikane ya kwamba uhai. Kila mabadiliko ya maisha ya mwanadamu ambayo ametegewa mitego na kutegwa. Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye nguvu na utukufu tele ni wako hata milele. Tawala mama yule, tawala mzee yule, tawala kijana yule, yale yaliyofungwa, tawala kwa maisha wanao, yale ambayo yametegwa, tawala kwa utukufu wa jina lako mfalme. Bwana Yesu, fungua anga ya mtu huyo kwa utukufu wa jina lako. Fungua wanao hawa, kila anga ambayo ilifungwa ya maombi ya mtu ifunguliwe mchana wa leo kwa utukufu wa jina lako. Kila ufalme ambao uliataki huduma ya mtu ikafunga network zake za maombi, maroho ya miji, maroho ya mitaa, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, kila nafsi ndani ya mahali hapa, kila roho iliyofungwa kihuduma, anga iliyofungwa kihuduma ifunguliwe.
Anatua, yeye anatua, atasimama juu yako, atavuvia ndimi zako hazitokuwa za kawaida. Tawala mfalme mwenye nchi na mamlaka, tawala kwa utukufu wa jina lako, tawala kwa uwezo wa jina lako, tawala kila roho inayotaka kuzima maisha ya wanao, inayotaka kuzima huduma hii, madhabahu ni yako Bwana Yesu. Tawala, tawala kwa utukufu wa jina lako. Kila viumbe wa kuzimu wa baridi wanaotawala duniani kuzima makanisa, katika jina la Yesu, moto wake katika madhabahu yako. Bwana Yesu, tawala wateule wako kwa utukufu wa jina lako. Yapata yako mbele zako kwa utukufu wako na uwezo wa jina lako Mfalme. Oh, Yesu wangu, cha kutumaini sina zaidi yake Bwana. Oh Yesu wangu, oh. Uzama katika tu uwepo wa maombi, tuachilia moyo wako. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina Baba yake Bwana, Bwana Yesu, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
kwake Yesu nasimama Baba,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
kwake Yesu nasimama Baba,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Yesu, kwake Yesu nasimama, Yesu wangu,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, oh, njia yangu iwe ndefu, yeye
Unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
mawimbi yakinipiga, damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya oh,
Yote chini ya kisha, wokovu yananitosha.
damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi ananitosha.
Yesu, kwake Yesu nasimama, Yesu wangu,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
yote alimaliza yote msalabani,
Alimaliza yote msalabani,
kwa kupigwa kwake alimaliza yote pale msalabani.
alimaliza yote msalabani,
Yote alimaliza Yesu pale msalabani.
Yote msalabani.
Yote alimaliza Yesu pale msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Amini Mungu. Nataka nikaombe na mtu mwenye matatizo mbalimbali. Utachukua tu imani yako, nende nikaombe na wewe. Umekuja mahali hapa kuna matatizo mbalimbali, unaweza kuchukua hatua tu kaja hapa mbele, nitaomba na wewe tu. Amini Mungu. Nataka nifanye tendo la imani. Uamini Mungu, nitaomba ombi moja nyote tu. Amini Mungu tu. Aminini Mungu, yeye afanyaye maajabu. Na kwa hiyo imani, huruma za Mungu zitatua juu yenu na yatatatuliwa. Nenda kuomba ombi moja nyote kwa pamoja. Aminini Mungu tu, mnyoshe mikono yenu juu, na kila mmoja afunge macho yake. Elekeza moyo wako mbele za Mungu. Mungu aliyeniita mahali huku, huyo Mungu aliyeniita mahali huku, yu hapa sasa, yu pamoja nami hapa. Jicho lake utazama vyote, huona yote, huyaona, hufungua mafumbo hata ya sirini. Yeye huona. Bwana Yesu, macho yako yatazame hapa kwa utukufu wako. Hivi ni vilio vya wanao, usiku na mchana wanalia, wakitembea wanalia, wakiketi wanalia, wakilala wanalia, wakitoka mfalme wanalia, kwa maisha, kwa miili, kwa ndoa, kwa afya zao. Bwana Yesu, wanalia usiku na mchana. Aliyewaonea aliwaonea kwa ajili ya pasipo hata mfalme sababu yoyote. Wameishi kwa mateso. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, unayesikia na kuona kilio, tua, jibu kilio cha mtu, jibu kilio cha mtu Yesu, jibu kilio cha mtu Yesu, jibu kilio cha mtu Yesu. Imetosha, jibu mtu, jibu mtu, jibu mtu mfalme, jibu mtu. Tafuta ni pembe, ni tawala gani inayotesa maisha ya mtu? Yesu unayejibu, Yesu unayehukumu, hukumu mfalme, hukumu, hukumu, hukumu kila aliyetupiwa hukumu ya mateso. Bwana Yesu, wewe ni hakimu, wewe ni hakimu, wewe ni hakimu, wewe ni hakimu, wewe ni hakimu. Runinga zinazofuata wateule wako usiku na mchana kuwatesa, jidhihirisha kwamba u hai, jidhihirisha kwamba upo, jidhihirisha kwamba ni wewe uliye hai, uliyenitokea zana zile, mfalme wa mfalme, wewe uliye hai, mwenye nguvu kutatua kila matatizo yaliyo sugu kwa maisha ya mtu. Bwana Yesu, nalika mguso wako ndani ya wana hawa, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako kwa kila tatizo mfalme. Gusa mama yule, gusa kijana yule, gusa mzee yule, gusa kwa utukufu wa jina lako. Tatua mahitaji ya vilio vya wanao hapa. Tatua mfalme, tatua Jehova, tatua, tatua mfalme, tatua. Yakishindikana kwa wanadamu, kwako Mungu unaweza. Yesu unaweza. Tatua mfalme, tatua magonjwa, tatua shida za kazi, tatua shida za kutolewa, tatua shida za ukoo, tatua mfalme, tatua, tatua. Mwisho wa mawazo ya mwanadamu mfalme, mwisho mwanadamu huelekeza moyo wake kwako wewe unayetatua. Tatua mfalme, tatua tatizo hili, tatua biashara za wanao, tatua matatizo wanaopitia, tatua mfalme nyakati wanazozipitia. Yesu, bila nguvu zako hatuwezi. Tatua, komboa kizazi kile.
Tuna tiba kwako Mfalme. Wewe uponya yote. Ponya magonjwa haya. Ponya ugonjwa wa mtu. Ponya ugonjwa wa mtu Mfalme. Muondolee kwa utukufu wako. Muondolee kwa uweza wako. Muondolee kwa rehema zako. Muondolee Mfalme. Muondolee, ng'oa kwa mishipa na damu kwa mwili wake. Ng'oa ugonjwa. Kila vitu zilizotupwa kwa maisha ya mtu za kiuchawi katika jina la Yesu. Zing'oke. Toka ugonjwa wa kiuchawi kwa mwili wa mtu. Toka, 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 toka ugonjwa wa kiuchawi katika jina la Yesu. Ng'oka. Ng'oka, uachilie mtu. Toka, uachilie mtu. Hiyo laana ing'oke kwa maisha ya mtu. Hiyo laana ing'oke kwa maisha ya mtu. Hiyo laana ing'oke. Laana, laana kwa damu ya Yesu. Toka laana. Toka laana. Toka laana. Hichi kizazi kifunguliwe. Bwana Yesu, fungua kizazi kile. Fungua mtu yule. Fungua mtu yule. Fungua mtu yule. Fungua mtu yule. Aliyefungwa asifike mahali. Aliyefungwa asifike mahali. Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Kila mipaka uliyowekewa ifunguke kama vile punda alivyofunguliwa. Funguliwa kwenye mipaka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vifungo. Toka. Toka vifungo. Toka vifungo. Toka kila uchawi. In the mighty name of Jesus. Kamata utoke. Ninatangaza msako wa damu ya Yesu, mfalme wa falme, ukamate kila roho isiyo yako ndani ya uzao huu, kila hukumu iliyofanywa kimakosa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, damu yako ifanye msako na kila kizuizi kilichotumwa kwa mtu king'olewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Ng'olewa in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, tawala kwa utukufu jina lako. Asante kwa mahitaji wanao hapa. Ninaachilia mfalme kujibika kwa kila magumu, kwa kila matatizo, na ng'oa kila maradhi yote, na ninaachilia ushindi na uzima na uponyaji wa maisha katika jina la Yesu. Kila ukame wote wa maisha uliotumwa kwa maisha ya mtu aking'ang'ana usiku kucha, kila maroho ya madeni ya kiuchawi yote nayang'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliweni katika jina la Yesu. Funguliweni katika jina la Yesu. Funguliweni katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima kwa magonjwa yote na anga yote ya kazi kufunguka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I set you free in Jesus' mighty name. Amen. Piga Yesu makofi. Oh. Amini Mungu. Na kama ulikuwa mgeni pengine hujaongea ama ulikuwa unataka kuongea, njoo uongee. Unaelezea. Lakini nimekwambia amini Mungu tu. Na kwa hiyo imani ndogo hii unasimulia muujiza. Kama yule mwingine wa Warabuni juzi Jumatatu akaniambia, "Pastor, hapa nilipo nimepigwa kofi huku na nimepigwa na huku na nimeonyeshwa chuma na nimeambiwa hapa nilipo nikitoka ananipiga chuma." Nikamwambia, amini Mungu, ninakunyoshea mkono hivi na huu mkono hautapigwa chuma. Nikamnyoshea mkono online hivi. Amenitumia text usiku kama saa 7 hapo, akanambia nimetoka nimeketi kwa viti na huyo huyo alikuwa anataka kunipiga chuma, tumeketi sote hapo Mwarabu. Amini Mungu pia na wewe, hivyo ndio inafanyika. Amini tu. Inuka kama ushafunguliwa, piga Yesu makofi. Huo si ajenti wa shetani tena, huyo amefunguliwa. Kama umefunguliwa, inuka kwa jina la Yesu, inuka kama ushafunguliwa. Mama, una shida gani? Ni nini unapitia? Ni nini unapitia? Eh? Homa.
No. Njoo. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Amen. Ni mtoto wako. Ana homa gani? Ilianza lini? Ina muda gani? Ikasukuma ndani lakini bado iko. Bado iko. Ndogo. Funga macho yako iregeshwe ndani. Hivi hapa hapa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo nyama irudi ndani. Irudi ndani. Irudi ndani. Irudi ndani. Rudi. Rudi kwa haraka. Ninakuregesha kwa nguvu za Mungu aliye hai. Na wewe uliyekusudia kumtupia kitu hiki cha aibu, ninakikusanya kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaitupa kwako. Back to sender. Back to sender. Inua mikono yako, mwachilie haraka. Mwachilie mkono. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Nimeirudisha hiyo ambayo nilitoa nje. Na nimeirudisha hivi. Nimeirudisha hivi. Nimeirudisha hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Number of rest. Ninakukusanya pamoja na jinsi ulivyotenda na kutupa kitu hiki. In the name of Jesus, I set you free. After. Mama, nenda kaangalie, ukifika jioni kaangalie, hakuna kitu imerudi. Pigie Yesu makofi. Magonjwa aibu aibu, Yesu ndiye aliyatafuta ayang'oe, ndio ajulikane ya kwamba yeye ni mfalme, Bwana wa uzima. Huyu mwekeni vizuri, tumalizane na yeye, tumalize ibada. Mgeuzeni. Anafunga masikio, hataki kusikia. Sio kwa mwenyewe madhabahu. Hakuna mwenye furaha na wewe. Sina furaha na wewe hata kidogo. Na kwa nguvu za Mungu aliye hai. Sikiza. Hauwezi shinda mbele za Mungu hata kidogo. Hauwezi shinda na hutawahi shinda. Hauwezi shinda na hutawahi shinda hata nukta moja. Sikio konalo, hauwezi shinda. Kuna miungu iliinuka ilizimwa. Kuna mitandao iliinuka ilizimwa. Yeye ni Mungu wa miungu, hakuna kama yeye. Mkono wa Mungu kung'oe. Yeye ni Mungu, hakuna duniani na mbinguni, na hatawahi kuwepo, hatawahi kuwepo. Akiwa yupo ajitokeze tumuone. Yesu, simba wa kabila la Yuda, alitunukwa na mbingu ni mkono wa kuume wa Mungu Baba aliye hai. Hakuna zaidi ya Mungu aliye hai, hakuna. Unani mchawi ujivune mbele za Mungu? Kwa nguvu za Mungu aliye hai, ninakutangazia kushindwa kwa misheni zako zote kwa hii familia zote, hautafaulu hata moja. Popote utakapojitokeza utatokewa na malaika wa Mungu aliye hai. Popote mtatokewa. Hakuna jina jingine ila ni jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu ninaharibu mipango yenu yote, ninavunja mipango yenu yote, ninavunja misheni zenu zote za huu mwaka, hii miezi iliyosalia, ninazivunja zote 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 zote, nazivunja misheni zenu zote, ninazivunja zote mlizozipanga zote, hata dhabihu mnazozitoa zipotee kwa mizimu, na hakuna tendo lolote litakalofaulu. Ninaizima hiyo mizimu yenu. Yes, ninaifyatua hiyo mitego yenu yote, popote mtakapoenenda mtokewe na malaika wa mbingu. In the mighty name of Jesus.
Na kwa nguvu za Mungu aliye hai ninakufungua na ninawafungua wote mliowafunga, ninawafungua popote mlipowaweka, ninawatoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Toleweni, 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 toleweni. Mliopangia lolote ovu afatwe na jema kama wakati wa Balaamu na Balaki. Huwezi laani alichokibariki Mungu. Na kwa jina la Yesu aliye hai ninawakusanya nyote katika jina la Yesu aliye hai na kukusanya one the mighty name of Jesus. 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus mighty name. Hapa bado moja. Pia wewe ninakukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. Ninakukusanya na kukuvunja vunja mishale yako yote. In the mighty name of Jesus. Kazi zako zote, hakuna mission yako itafaulu hata moja. Ninaachilia ulinzi kila kona, malaika walinde kila kona kwa mtu yeyote yule asiye na hatia mnayetaka kumuua, yote yule akwepeshwe na mauti, akwepeshwe na ajali, akwepeshwe na kufutwa kazi, apewe kuajiriwa katika jina la Yesu aliye hai. Ajiriwa, ajira ikuje juu yako. Hiyo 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 hiyo, in Jesus mighty name. Hapa piga Yesu makofi ya pili.